Kaka kwema?
Mara salama sana, kumekucha na makucha yake, na mchana huu sasa ni muda wa lunch.
Kumekucha.
Leta maneno.
Tuanze hapa. Unaamini Young Africans asipopeleka timu atapokwa alama 15? Unaliamini hilo? Tuanzie hilo kwanza.
Kwa yalipofikia sasa hivi sio rahisi Yanga kupokwa pointi 15 kwa sababu atmosphere, hali ya hewa sio nzuri na timing yenyewe pia sio nzuri kwa sababu Yanga wao hoja zao mpaka sasa hivi bado hazijajibiwa. Kwa wao wanataka kufahamu kwanza hoja zao zikishajibiwa wanaweza wakapeleka timu uwanjani. Kwa kutokupeleka timu uwanjani ndio unaweza ukasema kwamba hapo sasa kanuni inaweza ikafuata mkondo. Sasa kanuni kufuata mkondo ina maana Yanga watalimwa. Sasa kama watalimwa, sijajua kitu gani ambacho kitatokea, lakini kasi wao walishamaliza kesi na walishafunga makablasha, wakatupa mzigo wa bodi ya ligi, na maana bodi ya ligi na Yanga ambaye ndio mdau wake wakae chini wayamalize. Yanga wamekuwa hawana imani bado na bodi ya ligi, kwa maana hawataki kusikia chochote kuhusu bodi ya ligi. Kwa hiyo kinachoendelea kwa sasa ni kuvimbiana, kutunishiana misuli na mambo kama hayo. Lakini kwa mpira jinsi ulivyo nchi yetu, Simba na Yanga kwa level zilivyo, ni ngumu sana timu moja kupokwa points 15. Yani ni ngumu sana kupokwa pointi 3 wala points 15. Kwa nini? Kwa sababu tayari walishaendekeza sana hivi vilabu, swala la busara lishatumika muda mrefu. Kwa hiyo na hiki ambacho kimetokea kwa sasa, Yanga wamekataa busara. Sasa kama Yanga wamekataa busara, it means kwamba wanataka haki itendeke. Kwa hiyo sioni Yanga kwenda kukatwa pointi hizo ambazo watu wanazisema, kwa sababu mpaka sasa hivi Young Africans wanaonekana wamekuwa na nguvu kubwa zaidi, kwa sababu ukisikiliza mitandaoni, ukiona mashabiki, ukiona viongozi wao, jambo linajadiliwa hadi bungeni, ina maana kwamba ili jambo Yanga wamelivalia njuga. Kwa hiyo sioni kama Yanga anaenda kukatwa points wala anaenda kushushwa daraja. Ni kitu ambacho sintakiona kwa sababu Yanga wanahoja, of course wanataka kufahamu kipi kilisababisha mechi isichezwe, na mpaka leo bodi ya ligi hawaja come up na kuja kutoa hii sababu ya bodi ya mechi kutokuchezwa. Lakini pia kama Simba walizuiliwa na mabouncer, inayosemekana ni mabouncer wa Yanga, mbona Yanga hawajahukumiwa pia? Hawajahukumiwa na kikanuni, kwa sababu Yanga walipaswa kuhukumiwa kikanuni. Sababu vifungu vipo pale vinasema kama kuna usababishi wowote wa timu kutokufanya mazoezi, labda uvunjifu wa sheria na mambo kama hayo, Yanga alipaswa kulimwa fine milioni 5. Lakini mbona hakulimwa? Kwa hiyo inaonekana wazi wamefukia fukia vitu ambavyo vinawafanya wao wenyewe sasa hivi washindwe kuviamua. Bodi ya ligi wamefunika funika vitu ambavyo wao wenyewe wameshindwa kuviamua, kwa sababu kama Yanga walikuwa na wanahoja, wamepeleka timu uwanjani, hawakuwa na officials, lakini kipi kilisababisha haujawalima fine? Na mnasema mabouncer wale ni wa Yanga. Kwa hiyo Yanga wanahoja, ukijaribu kuwasikiliza. Na kwa nini Yanga leo wanayaweka mambo hadharani? Ni kwa sababu wamekataa busara na hawataki maonevu. Kwa sababu busara ilitumika sana huko nyuma. This time wanataka waje na kitu kipya kwamba tunataka kanuni, hatutaki busara. Kwa kwangu sioni kama kuna namna yoyote dabi haitachezwa. Naamini dabi itachezwa.
Dabi ipo.
Ninaamini dabi ipo na ninaamini dabi itachezwa.
Hili swala mpaka kufikia hapa ni kana kwamba tumevipa TFF walifanya makosa makubwa sana kuvipa meno zaidi vilabu vyetu hivi viwili, mpaka wenyewe wanashindwa kuamua baadhi ya mambo, mpaka swala limefika bungeni.
Yeah, of course TFF wanabeba Simba na Yanga siku zote. Unaweza kusikia bana Simba anaomba mechi yake isogezwe mbele. TF ya bodi ya ligi wakasogeza, TFF wana nao pia wakasupport, lakini pia unaweza ukasikia Simba leo labda anataka mechi yake ichezwe usiku, inachezwa usiku. Labda Simba anataka mechi yake isipelekwe mkoani, bodi ya ligi wakaongea vizuri na klabu, bado mechi ikapigwa. Mfano mechi ya KMC na Simba, mechi ilikuwa ikafanyike Al Hassan Tabora pale, lakini wameombana pale, imekubaliwa. Lakini klabu yoyote ikiomba, mfano vilabu vya ligi kuu, mimi nimewahi kushuhudia vilabu vinateseka, vina struggle. Klabu ya Geita Gold ilikuwa inapambana na struggle, inaomba mechi yao ibadilishwe tarehe, kwa maana kwamba wamesafiri wametoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au waliomba kwamba walau wacheze mechi zao kama tatu za kanda hiyo, kwa maana kanda ya Ziwa, halafu ndipo waanze kutoka mikoani, kwa maana watoke Mwanza, kwa maana Geita, waje Dar es Salaam, halafu hawajamaliza Dar es Salaam wanarudi tena Geita, halafu kutoka Geita warudi tena Dar es Salaam. Waliomba hicho kitu lakini ilikataliwa. Lakini Simba akiomba, Yanga akiomba, wanakubaliwa. Kwa hiyo kuna double standard kubwa, na kwa upande wa Simba na Yanga, Upendeleo umekuwa mkubwa na ndio maana leo wanawatesa, kwa sababu Yanga leo sasa wanawavua nguo bodi ya ligi. Kwa maana kama siku zote walikuwa wanafanya busara, wanakubaliana mambo yao, wakiombana wanakubaliana. Leo hii Yanga sasa wanasema sisi hatutaki busara, tunataka kanuni ifuate mkondo, mechi ichezwe, kwa sababu hatujui sababu ya Simba kutokuleta timu uwanjani, hatujui sababu ya ninyi kuahirisha mechi. Hicho ndicho ambacho Young Africans wanalia nacho. Lakini yote haya ni kwa milea hivi vilabu, badala ya kutumia kanuni wamekuwa wakitumia busara, na leo hii wameyaendekeza, sasa yamewakamata na wamefikia kooni. Mimi nafikiri mara baada ya hapa hatutaona tena vilabu kwa maana bodi ya ligi na TFF kuendelea kuwapendelea tena Simba na Yanga, kwa sababu jambo limefika mbali, jambo limeenda kasi, jambo tayari limefika mbali sana. Kufika kasi it means kwamba FIFA wanaona kinachoendelea, CAF wanaona kinachoendelea. Kwa hiyo kuna namna fulani credibility ya TFF pia imeshuka, kuna namna fulani pia credibility ya bodi ya ligi pia imeshuka, kuna namna fulani pia credibility ya mpira wenyewe pia umeshuka. Kwa hiyo nani wakuja kusafisha haya yote? The TFF na bodi ya ligi kuweka makali ya kikanuni kwamba kila jambo ambalo linafanyika linapaswa kuamuliwa kikanuni kuliko busara, na hakuna wa mgongoni na hakuna wa tumboni. Wote wanapaswa kupata haki sawa. Yaani hakuna ku double standard vitu kwamba Simba anapaswa kupewa haki fulani, Yanga asipewe haki fulani, hasa katika hivi vilabu vikubwa viwili. Lakini kama itatokea klabu fulani ya ligi ya daraja la kwanza pia inahitaji haki, na pia wanapaswa kusapotiwa, wapewe haki inayostahili. Kama kuna namna ya kulegezewa, walegezewe na wengine, sio hivi vilabu viwili tu. Kama ni hivyo basi vilabu vingine vifutwe. Yaani kama ni hivi vilabu vingine vifutwe, ibaki Simba na Yanga, kwa sababu inaonekana wao ndo wanapendelewa zaidi. Kwa kwangu mimi nafikiri Yanga hoja yao wameraise kwa sababu wamejua kwamba wako sawa kwenye kanuni na ndio maana wanaendelea kukomaa nayo. Lakini vile vile bodi ya ligi mpaka sasa hivi wamekosa meno ya kutoa maamuzi zaidi. Wametangaza tarehe ya mechi bila kuambia watu uchunguzi ule ulifikia wapi. Wanasema uchunguzi unaendelea. Sasa kama uchunguzi unaendelea, hau unapanga tarehe ya mechi? It means kwamba bado kuna vitu pia haviko sawa, na wamewafanya bodi ya ligi sasa hivi waumize vichwa. Hata usingizi wanaolala usingizi ni wa mang'amng'amu, yani wanaota ndoto mbaya sana. Yani unalala kidogo na hisi labda wakimbizwa na paka tu, au unalala kidogo na hisi labda panya tu anakung'ata vidole, yani uelewi, yani unaota ndoto fulani za mang'amng'amu, usingizi hauji. Kwa nini? Kwa sababu ya wanaamini kwamba hili jambo ni kubwa na mpira wa Tanzania ni Simba na Yanga. Unapowagusa hawa wakubwa wawili umegusa mioyo ya watu. Kwa hiyo bodi ya ligi wanajua wao ni wachache kuliko Watanzania ambao wanapenda hizi Simba na Yanga. Wao ni wachache kuliko wana Simba na Yanga waliopo kwenye nchi. Kwa hiyo wamegusa pabaya na nafikiri wamewadekeza. Sasa wanapaswa kurudi kwenye mstari. Kama Mungu atasaidia, wataendelea kuwepo kwenye bodi hii ya ligi.
Kama Mungu atasaidia, kwa nini hapo? Kama Mungu atasaidia.
Kwa sababu muda wao utafika, muda wao utafika, wataondoka. Unaona bwana eh? Muda wao utafika, wataondoka. Lakini pia kuna wakati mambo yakishakuwa magumu unapaswa kuwajibika. Unajua, ukishaona vitu haviendi, serikali wamejaribu kushauri bado mambo hayaendi, kila mtu mchambuzi amejaribu kushauri, kila jambo haliendi, basi unapaswa kukubali tu yaishe, kwa sababu mwisho wa siku inakuwa ndio hekima zaidi. Wanakuambia hekima ni pale ambapo unaamua kwamba okay, ili jambo lisiwe kubwa zaidi, acha mimi niwaachie watu wengine. Yaani ukiresign upepo unatulia na hali ya hewa inakuwa shwari. Kwa kwangu mimi naamini kama muda wao utafika, wataamua kuondoka, wataingia watu wengine, na watakaoingia sasa wanapaswa kujifunza hiki ambacho kimetokea kwa sasa. Ni doa kubwa hasa kwa mpira wa nchi hii ambao tumeuona kwa muda mrefu umefanya vizuri. Simba Yanga zimewakilisha nchi vyema kimataifa. Yanga amefika fainali msimu juzi tu Confederation, Simba amefika msimu huu fainali. Timu hizi ndo zinapandisha hadhi pia ya soka la Tanzania, kwa maana hadhi yetu imepanda sana. Ukiangalia ligi yetu inakuwa bora, namba 4, namba 5 hadi namba 6. Kwa hiyo kuna namna yoyote lazima wakubali. Zamani ilikuwa tuoni Simba na Yanga kuweza kusajili mchezaji milioni 700, milioni 800, bilioni 1. This time tunaona Yanga amebakisha Aziz Ki bilioni 1.3. Yaani this time utaona wachezaji wanalipwa mshahara hadi milioni 50. Kitu ambacho kikuwepo hapo awali. Kwa nini? Kwa sababu hadhi ya mpira imepanda sana. Namna ambavyo uendeshaji umekuwa ni wa kisasa na namna ambavyo pia thamani ya vilabu vimepanda, na tunapaswa kusimama zaidi kwenye kanuni ili kuondokana na hizi changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. So to me, naamini Yanga na Simba ndio zimewafanya bodi ya ligi wawepo pale.
Yanga na Simba?
Ndio zimewafanya bodi ya ligi wawe pale. Yanga na Simba ndio zimewafanya TFF wafike pale. Hakuna kiongozi wa TFF anataka kugombea kwenye shirikisho la mpira Tanzania TFF kama ingekuwa Simba na Yanga hazipo. Sijui unanielewa?
Nakuelewa kwa
Yaani leo huwezi kuona kwamba Wallace Karia anaomba anapiga debe apate kazi TFF. Ingekuwa labda ndo Coastal tu, sijui Pamba tu, sijui nani tu.
Ngumu, lakini wanaenda kwa sababu tayari kuna timu zimejipambanua, kuna timu ambazo zilishaji brand, kuna timu ambazo ziko well branded, kuna timu ambazo zina maisha. Tukiingia pale tukitwist kidogo tunapata sponsorship, tunapata ma sponsors, tunapata pesa. Tunapata heshima kwa sababu ya Simba na Yanga. Hata tukirusha mambo yetu akienda kule tunajua ligi yetu bora, lakini Simba na Yanga wamehusika. Kwa kila mmoja ametoka huko kwa ajili ya Simba na Yanga. Wewe mwenyewe umetoka huko ofisini kwenu kuja kumtafuta Friji Bovu kwa sababu ya Yanga na Simba hapa.
Kwa
Unaelewa? Kwa hiyo lazima hizi timu zipewe heshima yake. Sasa kwa sababu ni wakubwa mno kuliko kiongozi wote wa bodi ya ligi, Simba ni wakubwa sana. Simba ni wakubwa mno kuliko hata TFF. Yaani zilizaliwa Simba na Yanga ndo TFF wakazaliwa.
Ndo wakaja wenyewe.
Ndo akaja. Sijui hapo unanipata vizuri.
Na kupata vizuri sana.
Kwa sababu zamani ilikuwa yetu ya yetu TFF. Ilikuwa inaitwa Frat.
Zamani.
Ehe. Kwa hiyo ukiangalia transformation iliyofanyika, zamani kuna vilabu vingi sana, kina hawa kina Pamba, TP Lindanda, kina Pan Africans na wengine. Lakini unaona kuna CDA ya pale Dodoma, lakini unaona reli ya Kigoma. Timu zilikuwa ziko nyingi, lakini utakuja kuona kwamba zipi ambazo zimesurvive mpaka leo ni Simba na Yanga. Jiulize Majimaji wanalizombe Songea wako wapi? Hawamo, sijui unaelewa.
Hawapo hata kwenye rada ya mpira.
Angalia Toto Africans wamekuja juzi juzi, Toto Africans wanakisha mapanda tuliwakuta hawapo kwenye mpira, mpotea. Lakini Simba na Yanga zime maintain hapa. Lazima you have to put some respect kwa sababu hawa ni watu ambao wamejipambanua wao wenyewe. Ma sponsors wanakuja, juzi Jayrutty ameenda pale Simba bilioni 38.
Kaeka mzigo wa kutosha.
Jayrutty ameweka bilioni 38, anamwambia Simba anawapa Iriza. Sema ile Iriza mbona muda unaenda hatujaiona Jayrutty na wewe.
Tutaiona labda mwisho wa msimu.
Jayrutty bana na wewe bana. Jayrutty amesema muda sio mrefu mtaiona, iko wapi bana Iriza?
Mwisho wa msimu.
Yaani msimu ukiisha bila Iriza, mimi narudi kuja kuongea baada ya Jayrutty. Halafu Jayrutty ashawaambia watu wataanza kujenga viwanja. Magreda aanze kusogea pale.
Aanze kusogea karibu.
Yaani tunataka kitu kikisemwa kitokee. Kwa hiyo point yangu moja. Dabi mimi naona ipo, na kama dabi haitachezwa sioni Yanga akishushwa daraja. Hicho ndio kitu ambacho sitakiona.
Friji, kuna kile kitu ambacho